Staajabika na maajabu ya Ziwa Ngosi linalopatikana nchini Tanzania ndani ya East Africa. Leo tunaliangazia Ziwa Ngosi linalopatikana kwenye safu za milima ya Uporoto, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, katika mkoa wa Mbeya. Ni moja kati ya maziwa yanayotajwa au kutengenezwa kutokana na mlipuko wa volkano kutoka kwenye milima Uporoto. Hivyo ni tofauti na maziwa mengine yaliyopo Tanzania kama Ziwa Victoria au Ziwa Nyasa. Maajabu ya ziwa hili yanaanza na muonekano wake wa juu. Ziwa Ngosi lina muonekano wa ramani ya bara la Afrika. Ukifanikiwa litazama vyema, utagundua ya kwamba linaakisi muonekano wa bara la Afrika katika upande wa kusini, magharibi, kaskazini na mashariki pia, pamoja na visiwa vyake vya Unguja na Pemba. Ni ziwa la pili kwa ukubwa katika bara la Afrika, na hii ni baada ya ziwa la Kreta lililopo nchini Ethiopia ambalo lenyewe linashika nafasi ya kwanza kwa ukubwa. Kwa nini tunasema ziwa hili ni la kipekee na lina maajabu yake? Tuanze na sababu hii kwamba ziwa hili liko juu ya milima ya Uporoto na ni katikati ya misitu minene. Ziwa hili lina urefu wa kilomita 2.5 wakati upana wake ni kilomita 1.5 huku kina chake kikifika ni mita 74, na ukipeleka katika ukubwa wa hekta, ziwa hili lina ukubwa wa hekta 9332. Mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe ni mikoa inayopakana, na kwa kawaida mambo mengi yanashabihiana hasa kwenye wilaya na maeneo ya mipakani mwa mikoa hii. Sasa basi, ajabu lingine ni kuhusu muonekano wa ramani ya Afrika kama ilivyoelezwa hapo juu. Muonekano wa bara la Afrika ambao upo katika ziwa la Ngosi ni sawa kabisa na mchoro unaoonekana wa ramani ya bara la Afrika pamoja na visiwa vyake uliopo kwenye jiwe kubwa lililopo mkoani Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, ambao haujachorwa na mwanadamu. Hili ni ajabu lenye kuifanya mikoa hiyo miwili iendelee kuwa na ukaribu wa kipekee kabisa katika nchi ya Tanzania. Zaidi ya kupatikana kwenye safu ya milima ya Uporoto, Ziwa Ngosi linapatikana katikati ya msitu huu. Ni upekee mwingine, na ili uweze kuliona ziwa ni lazima upande mlima. Ajabu nyingine yenye kushangaza watu, haswa wataalamu na wanazuoni waliotembelea, ni kwamba maji yanayopatikana katika Ziwa Ngosi hayaongezeki wala hayapungui kabisa katika majira yote ya mwaka, haijalishi iwe ni kipindi cha masika au kiangazi. Ujazo wake huwa ni vile vile, tofauti kabisa na maziwa mengine yaliyozoeleka. Hii inamaanisha kwamba hakuna mto unaoingiza maji wala kutoa maji kupeleka sehemu nyingine yoyote. Swali la kujiuliza ni je, maji haya yanatoka wapi? Au kuna chemchemu? Rangi ya maji ya ziwa hili hubadilika badilika kutoka kijani kwenda nyeusi na hata samawati. Kubadilika badilika huku kwa rangi huzidi kunogesha uzuri wa ziwa hilo na kufanya liwe ni la ajabu zaidi. Cha kushangaza na kuvutia ni kwamba ziwa hili ni rafiki mkubwa wa ndege pori na mabata maji ambao wamejaa kwa wingi sana, ila hakuna samaki hata mmoja katika ziwa hilo, yenye kumaanisha ya kwamba halina shughuli zozote za kivuvi. Zaidi ni ziwa lenye sifa za kuogofya na kutisha na kufanya wananchi au watu wanaoishi karibu na ziwa hilo kuliogopa zaidi. Haya yanapelekea ziwa hili kuwa ni moja kati ya maeneo yanayotumiwa na wenyeji katika kufanya matambiko ya usiku na mchana. Watu kadhaa wameshawahi kupoteza maisha katika ziwa hilo wakijaribu kuogelea au kufanya shughuli nyingine, wakiwemo watoto. Ajabu nyingine ni kwamba endapo ukifanikiwa kuingia katika ziwa hilo, maji yake kwa juu ni yana ubaridi, ila chini ni maji ya moto sana, kiasi kwamba wengi hujiuliza, je, kuna mtu anayachemsha maji haya ya moto katika ziwa Ngosi? Ndiyo chanzo cha uwepo wa sehemu yenye kutoa maji ya moto sana ambayo huweza hata kuivisha mayai ya kuku na viazi pia. Kiimani, Ziwa Ngosi linatumika kama chanzo cha tiba. Watu husafiri masafa marefu kutoka sehemu mbalimbali kuja kuchota maji na kujimwagia, wakiamini ya kwamba yanaweza wasaidia kitiba, hasa kuondoa mikosi, nuks na magonjwa mengi ya ngozi. Imani hizi zinasababishwa na mambo kama ziwa huwa na maji ya baridi juu na kuwa na maji ya moto chini. Wenyeji wa maeneo haya ambao ni kabila la Wasafwa wanasema ya kwamba Ziwa Ngosi ni mahala pa Mungu amepachagua, na ndiyo maana hata samaki hawawezi kuwepo mahali pa Mungu. Hivyo matambiko mengi ya kimila, hasa kuombea mvua na msimu wa kilimo, Kuombea mashamba yakubali kutoa mazao mengi yenye afya na kuweza kuvuna vyema viazi, maharage, njegere na mahindi wanayolima. Yote wanafanya matambiko katika Ziwa Ngosi. Na haya ndiyo maajabu ya ziwa hili, Ziwa Ngosi, ziwa linalopatikana huko nyanda za juu kusini Mbeya. Na msimuliaji wako Anko Baba.